Toa taarifa ya wizara kuhusiana na changamoto ambayo imekuwepo hivi karibuni kama siku mbili tatu kuhusu viwanja namba 1497, 1498 na 1856 vinavyomilikiwa na kampuni ya Slipway Towers Limited iliyoko Msasani. Kumbukumbu zilizopo katika Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi zinaonyesha wazi kwamba viwanja tajwa ambavyo nimevitaja hapo vinavyomilikiwa na kampuni ya Slipway Towers Limited vinamilikiwa kwa hati namba 29035 ya muda wa miaka 99 ambayo alikabidhiwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 80, na jumla wa ukubwa wa eneo katika eneo hili ilikuwa ni hekta 1.383 kama ilivyo kwenye ramani ya usajili yenye namba 18460 ya mwaka 1980. Napenda pia ieleweke wazi kuwa moja, tangu mwaka 1998 hakuna marekebisho yoyote ambayo yamefanyika katika ramani ya eneo hilo baada ya mpima wa jiji la Dar es Salaam kufanya marekebisho hayo mwaka 98. Pili, kampuni ya Slipway Towers Limited ni mpangaji wa manispaa ya Kinondoni tangu 2019 na wamekuwa wakilipa pango ya eneo hilo mpaka sasa kwa kuzingatia kanuni za sheria ya mipango miji inayompa mamlaka manispaa kupangisha maeneo hayo, na kwa kuzingatia pia kanuni hizo namba 85 ya mwaka 2018 ya tarehe 9 mwezi wa 3 2018 inayoruhusu kupangisha beach. Kiki uliofanywa na wataalamu wa Wizara ya Ardhi tarehe 28, na tukumbuke hii ni siku moja baada ya tamko la meya, wamebaini kwamba si kweli kwamba kampuni ya Slipway Towers Limited imeingia baharini kwa mita 850, bali hizo zilizotajwa ni mita za mraba ambazo manispaa ya Kinondoni imempangisha kampuni ya Lorishas ndani ya kiwanja cha hati miliki namba 29035 kinachomilikiwa na mwekezaji wa kampuni ya Slipway Towers Limited. Hatujui kama ulifanyika kwa bahati mbaya au ni kwa makusudi. Fahamike kwamba tangu 1998 mpaka sasa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi haijawahi kupata maombi ya mwekezaji kampuni ya Slipway Towers Limited ya kufanya mabadiliko yoyote kwenye ramani wala kwenye hati yake miliki, na hakuna jambo lolote hapa wizarani linalohusiana na upimaji au umilikishaji unaohusiana na kampuni ya Slipway Towers Limited. Kwa kile kilichosemwa na meya kwamba kuna mchakato unaendelea, ndani ya wizara hakuna mchakato na hakuna maombi yoyote kutoka kwa kampuni ya Slipway Towers Limited. Mpango wa uendelezaji upya wa eneo la Masaki, yani Masaki Oyster Bay Redevelopment Plan ya 2011 mpaka 2031 ulijadiliwa na kupitishwa na Baraza la Mawaziri. Hivyo marekebisho yoyote ya mpango wa eneo hili ni lazima uidhinishwe na Baraza la Mawaziri. Kwa hiyo wizara kama wizara hakuna inachoweza kufanya mabadiliko haya kwa sababu tayari yako kwenye mpango wa uendelezaji katika maeneo hayo wa kufanya maendelezo mengine ambao uliasisiwa na Baraza la Mawaziri, na hivyo marekebisho yoyote lazima yapitishwe kwenye Baraza la Mawaziri. Kana na hali hiyo ambayo niliyoieleza hapo juu, utagundua kwamba taarifa zilizotolewa na mstahiki meya wa Kinondoni hazikuwa zimefanyiwa utafiti wa kutosha, na kimsingi mstahiki meya alikuwa na nafasi nzuri tu ya kujadiliana na wizara kabla ya kuita vyombo vya habari na kutoa taarifa ambazo hazileti afya kwa maendeleo ya shughuli za uwekezaji nchini. Na kwa hali hiyo naelekeza yafuatayo. Jambo la kwanza, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi achunguze swala hili na kubaini kama kuna wataalamu waliohusika kwenye upotoshaji huo ambao umezua taharuki Aweze kuchukua hatua haraka za kinidhamu kwa yeyote atakayebainika kupeleka upotoshaji huo. La pili, kuanzia sasa Manispaa ya Kinondoni wanapotaka kupangisha maeneo au kupangisha eneo ambalo ni kwa ajili ya matumizi ya umma, wanatakiwa kujiridhisha kwanza ili wajue kwamba eneo hilo mipaka yake haliingiliani na wapangishaji wengine ambao wapo, kwamba limepangishwa au halijapangishwa ili kuepuka migogoro mingine. Tatu, masuala yanayohusu uwekezaji yashughulikiwe kwa kufuata taratibu wa kisheria na kupitia mamlaka zinazoshughulikia masuala hayo ili kuepuka kuvunja moyo wa wawekezaji. Na ieleweke wazi, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akivutia wawekezaji wengi hapa nchini katika sekta mbalimbali na kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Hivyo serikali haitavumilia vitendo vyovyote vinavyolenga kwenda kinyume na azma ya Mheshimiwa Rais ya kuvutia wawekezaji, na Tanzania ni sehemu salama na sahihi kuwekeza na wawekezaji wote watambue hivyo. Madam Rais wa nchi tayari yuko mstari wa mbele katika kuhakikisha anakaribisha wawekezaji, anaweka vivutio ili waweze kuwekeza. Kwa hiyo tunawahakikishia kwamba Tanzania ni salama kwa kuwekeza. Mwisho, namwelekeza pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kusimamia taratibu zote katika kipindi hiki cha mpito wakati mgogoro huu unashughulikiwa. Aidha, namwelekeza pia kusimamia inapotokea changamoto yoyote, waone namna bora ya kufanya mawasiliano kabla ya kutoa matamko yenye kuleta ukinzani. Na hayo naomba yafanyike kwa nchi nzima kwa sababu wawekezaji wako maeneo mengi. Leo tumepokea la Dar es Salaam, inaweza ikatokea lingine. Kwa hiyo yeyote aliyoko pale kama mkuu wa mkoa, basi waone ni kwa namna gani wanasapoti juhudi za Mheshimiwa Rais za kuleta wawekezaji, lakini zaidi sana kuhakikisha maslahi ya pande zote mbili yanalindwa ili kuondoa hizi sintofahamu ambazo zinaweza zikajitokeza.